Mara nyingi chunga sana mtu anapokuletea kitu kibaya ujue ana lengo lake la kuiharibu safari yako ya maisha. Unatakiwa uwe na akili. Anaandika kwa Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 7. Bwana akupe akili katika mambo yote. Kwa hiyo haya mambo duniani yapo, hata unapozungumza hapa sio watu wote wanakuwazia mema. Kuna watu wanatamani hata ungeenda jehanamu leo. Ila hawana uwezo tu juu.
Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.
Umekuwa ni mchungaji ambaye unazungumzia sana mahusiano ya watu kwa waumini wako, lakini pia watu wote ambao wanakuzunguka wanapenda sana kukusikiliza kile ambacho unakizungumza kuhusiana na mahusiano. Kuna video moja ambayo inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ambayo inaonyesha kwamba kuna kijana ambaye amefunga ndoa, lakini pia baada ya kufunga ndoa siku ya pili wakati wanafungua zawadi, kuna zawadi ambazo zilitumwa, na mojawapo ya zawadi hizo ambazo walizipata siku hiyo ambao wanafungua ni picha ambayo alipiga mke wake ambaye amefunga ndoa pamoja na ex wake wa zamani, na zililetwa kama zawadi, na inasemekana kwamba aliyeleta hizo picha ni ex au mtu wa karibu kabisa na ex wa yule bibi harusi. Kwako wewe kitu kama hiki kinavyotokea, unakizungumziaje?
Sasa kwenye dunia sio watu wote wanakuwazia mema ujue. Kwenye jambo lako la maisha sio watu wanakuwazia mema, na mara nyingi chunga sana mtu anapokuletea kitu kibaya ujue ana lengo lake la kuiharibu safari yako ya maisha. Unatakiwa uwe na akili. Anaandika kwa Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 7. Bwana akupe akili katika mambo yote. Kwa hiyo haya mambo duniani yapo, hata unapozungumza hapa sio watu wote wanakuwazia mema. Kuna watu wanatamani hata ungeenda jehanamu leo. Ila hawana uwezo tu juu. Wangepewa viongozi wengine hawa dini wangetupeleka jehanamu. Leo hii hata kutuona hivi wakati mwingine mtu hana raha. Kwa hiyo sio watu wote, kaa tafakari wakati mwingine. Maamuzi ya haraka hayatakiwi. Hasa kwenye jambo lako jema. Katika kila jambo jema kuna roho ya uasi na uharibifu wa inaamka. Kwa hiyo hawa vijana watulie, watulie. Kama yapo hayo mambo sijayaona, lakini kama yapo, hata swali lako linauliza kama elimu kwa wengine. Matukio mengine yanapotokea kwenye maisha hayatokei kwa ajili yangu, kwa ajili ya wengine. Ndio maana tunatoa elimu. Huyu tayari ameshamkuta. Ndio maana hata kwenye msiba mumhubiri marehemu, mnahubiri walio hai. Kumsusa marehemu ni vibaya sana. Hata Ukristo akikosea mtumishi mmoja, akakosea nabii, akakosea mtume, akakosea mchungaji, hatumwangalii yule, tunaangalia anguko la Ukristo. Ndio maana tunasema kule watu wasiojua ambao imani nyingine hawasemi, hawamtaji Hananja, wanataja Wakristo ndivyo alivyo. Ndio maana watu tunasema tusaidiane, tutoke huko. Wasema niacheni, usiingilie imani ya watu wengine. Huko ni anguko la Ukristo, ni anguko la sisi wote watumishi. Watu wasiomjua Kristo hawasemi fulani, wanasema Wakristo ndivyo walivyo. Watu wanapata nguvu. Kwa hiyo vijana, katika jambo kama limetokea, hatusemi wao tena, tunasema kwa wengine ni kutulia katika kila jambo jema. Na ukiona ndoa yako imeenda laini tu, hiyo tatizo lingine. Ndoa inapigwa vita mara nyingi, pande zote mbili hawakutaki. Umeoa kabila gani? Wewe mwanamume mfupi, wewe si mweusi, si na taabu tupu ujue. Nyie ng'ang'anieni jambo lenu, tulieni, angalieni mambo yalikuwaje. Kama yule mwanamke au mwanamume ndo angemuonyesha picha ya ex wake, hiyo shida. Kama watu wengine wameleta hila hiyo, kuna hila ndani yake. Kwa hiyo wao watulie, waiangalie hiyo hila. Na wakati mwingine pia ujiulize hata wewe mwenyewe ambaye hujaletewa picha na ex, kama mwanamume au mwanamke, wewe hakuna tatizo hilo. Shida yako labda hujawahi kuwa na mahusiano, ila cha msingi picha yako haijaletwa.
Umewahi kuwa kwenye mahusiano kabla?
Zingeletwa na wengi kwa ngoma draw, jue tuanze upya. Zilipendwa, hayo ya nyuma yote zilipendwa. Hakuna mwanamke ambaye mwanamume unamkuta ni wachache sana alianza na wewe. Ni wachache mno. Wengi wameanza, tumeanza na watu wengine ujue kwanza. Kwa hiyo hizo tunaziita zilipendwa. Tunaacha zilipendwa, tuanze upya hapa maisha. Tusameheane, tuanze upya maisha. Ndio maana Yesu aliwaambia, nani asiyekuwa na dhambi awe wa kwanza kumpiga jiwe mwanamke mzinzi? Wakajiangalia watu wasema, mwingine nina hapa na michepuko 4 5. Ngoja tujiondokee hapa. Jiwe lisije likadunda kule likarudi kwetu. Kwa hiyo ni watu watulie.
Hila hizo.
Sasa huyo kijana anataka kuvunja ndoa, kwamba inaonekana kwamba anaona kwamba mke wake ni malaya.
Nani ameleta sasa? Ingekuwa yeye mwenyewe ndo amemuonyesha. Haya mambo yapo, ndoa haivunjwi na wanandoa, mara nyingi inavunjwa na watu kutoka nje. Mtu watatu. Hata pale bustani Eden, Adamu na Eva alikuwa anawatembelea Mungu, ndoa yao ilikuwa salama. Waliporuhusu kufungua mlango akaingia mtu watatu, shetani, ndio mwisho wa ndoa. Ndoa inaweza kuvunjwa na mtu yote, mtu watatu, mkwe, mama mkwe, baba mkwe, nani, mtu yoyote anajitokeza, mtu watatu. Sababu hakuna faida hata ukipeleka zile picha, hazina faida gani? Lengo ni lipi sasa? Kwamba utamuoa wewe ulipeleka ile picha. Kwenye hizi zawadi mara nyingi tunakuta mambo mengi, sio ajabu. Hata watumishi ndio wanapopewa zawadi unakuta kitu hata kieleweki. Kwa hiyo mnanyamaza kimya, mnasonga mbele. Na mkisonga mbele, yule ambaye amefanya jambo hilo atapata tabu sana, atawashangaa. Mnahitaji ukomavu kwenye safari ya maisha. Kama huyu mwanamke ndo angemuonyesha mume wake, hiyo ingekuwa swala lingine. Lakini kama watu kutoka nje wameleta fitina, mnasonga mbele tu. Nani ambaye yuko salama? Na kama Bwana angehesabu maovu, nani angesimama? Wakati mwingine labda tufikirie hayo. Hiyo ni fitina. Wakati mwingine vijana wanaanza uchumba huko, amemtelekeza mwingine, anakwenda tena mwingine, mpaka anakutana na mtu ambaye sahihi kwake, anasema tunaoana. Hivyo wote tungeletewa picha zetu ambao walikuwa marafiki zetu huko nyuma, tungeoa kweli? Kwa mambo ya kijinga hayo yanaleta vitu hivyo, ni ujinga, ni fitina. Anataka kuharibu safari ya watu. Tulieni. Mimi kama ipo jambo na washauri kutulia. Angeleta mke wake sasa kwamba hii, na wakati mwingine katika kuoana ama tuelezane. Kama mtu una kifua tunaelezana. Nilikuwa na nani, na Joseph, nilikuwa na Abrahamu, nilikuwa na nani. Wote hao walinifuatilia, wamefukuzia kwangu. Sasa wewe ndio sasa wewe ndio kanipata hapa, tunasonga mbele, unaona.
Na kufukuzia sio vibaya,
Hawa ukiwasikia wakati mwingine wengine ving'ang'anizi ujue. Mpaka umeoa bado anapiga simu. Vipi wa mjinga wako yupo? Anamuita mjinga. Ana hasira. Hii ni hasira ujue.
kwamba msemi kwa mazuri,
Hayo ni hasira kwamba hiyo ni zawadi ya hasira ujue, ya kukomoa. Sasa vijana watulie. Hakuna jambo jipya, yalikuwepo, yapo, yatakuwepo. Ikiwa imetokea ndani kule kwa mchumba, mume wako, mke wako, hiyo swala lingine. Kutoka nje? Kutoka nje
kwamba ingetokea kwamba tayari washaoana alafu ikaja kutokea baada ya kufunga ndoa
yule binti kijana kaiona binti yake yule mwanamke wake anazo, hapo ni swala lingine. Lakini kama hiyo watu wanaleta leta, wataleta mengi. Una vituko vingi mpaka kufikia watu kuoana vingi. Kwa hiyo wakati mwingine kutaka kuvunja ndoa ni uchanga tu, kutoka nje ni uchanga tu. Unahitaji maelezo ya kutatulieni. Hao watu fitina wapo. Hao watu wenye roho chafu wapo, kutaka kuwaharibia. Kwa sababu ukifanya jambo baya matokeo yake wewe unapata nini? Si hilo jambo la mkomoeni la kukomoe tu. Kwa hiyo unatulia, unaangalia lengo la mtu ni nini juu ya jambo hili. Kwa hiyo ni vizuri watulie, na ukishinda hilo nyumba yenu itakuwa salama.
itakuwa na
Mara nyingi vituko kwenye ndoa huwa vinatokea wakati mnataka kuoana, vile vinawasaidia kuangalia msimamo wenu. Mnateteaje jambo lenu lile la ndoa yenu. Ukiona hakuna vile vituko bado hamja vituko ama vitokee kule kwa wako wakukatae, mara viatu bado, mara ukushera bado, mara yani ukisikia mwanamke anasema kama hivi mimi basi hafai, mwanamume akisema kama hivi mimi basi hafai, vile vituko vinawaimarisha namna ambavyo kwa pamoja mnashikamana kutetea jambo lenu.
kwamba inabidi mkomae.
Pale vinawaungania, haviji kwa bahati mbaya vitu kama hivyo. Unakuja kuonyesha kwamba namna gani mtatetea jambo lenu. Na hivyo ni vidogo tu, vinaweza kuwa vikubwa zaidi vitakuja. Kwa hiyo kama mnashinda hivi mnaweza kushinda mengine. Pale ndio pa kushikamana. Kushikamana ni ibada. Kuwa pamoja, andika Waebrania sura ya 13 mstari wa 16 ni ibada, ushirikiano. Kwa hiyo mnatengeneza ibada ya ushirikiano.
Unawashauri nini mchungaji, wanandoa, bibi harusi na bwana harusi pale ambapo wanafungua zile zawadi ambazo wametunzwa siku ya nyuma, unawashauri wafanye nini kabla hawajafungua zile zawadi?
Wamuombe Mungu alafu wasemezane, lolote inaweza kutokea huko. Na tukumbuke kwamba wako wanaotuwazia mema watatuletea zawadi njema. Wanaotuwazia mabaya pia wapo, na pia vigelegele akiwa wanawazomea. Wapo. Unasikia wanawazomea. Kwa nini? Alimtaka yule mwanamke akamkosa, au alimtaka mwanamume na amemkosa, mambo ya kwenda sawa. Kwa hiyo anakuja pale apige vigelegele anazomea. Nao hapo pale.
Kwa hiyo duniani kuna pande mbili, nyeusi na nyekundu, chungu na tamu, blue na nyeupe. Kwa hiyo kabla ya kufungua mseme naweza kukuta kitu chochote huko. Kukuta cha kwetu chote. Na tunanyamaza kimya, tunasonga mbele. Kwa hiyo hapa wote waliokusanyika hawatutakii mema wote, ndio ilivyo dunia huko.
Mwingine anaruka luka ukajua labda anakutakia mema.
Wapi dunia ndivyo ilivyo popote ulipo. Unasema huyu jamaa anaweza kupoteza marafiki, utahangaika kutafuta marafiki. Utapata tabu sana kuongeza marafiki, yani utajipendekeza. Wewe tulia, rafiki aje mwenyewe. Kama nyewe mnavyokuja hapa marafiki zangu wenyewe. Na mimi nina marafiki wengi ujue.
Tunakuja wenyewe.
Yaani hapa tena sihangaiki kutafuta marafiki. Kwa hiyo dunia iko hivyo. Usijipendekeze ili watu wakupende. Sema kweli, baki kwenye nidhamu, baki kwenye adabu. Lakini ukumbuke dunia ina pande mbili. Wako wanaokutaka na wasiokutaka, wanaokupenda na wasiokupenda, wanaokuwazia mema na wasiokuwazia mema. Hivi sio vitu vya kushangaa, ndivyo ilivyo dunia. Hakuna jambo jipya. Yalikuwepo, yapo, yatakuwepo. Anaandika kwenye Mhubiri sura ya kwanza mstari wa 8. Lolote linalotendeka duniani ni uchovu mtupu. Jicho halishibi kuona, sikio halikinai kusikia. Utasikia mambo mengi duniani, usizibe masikio. Wewe endelea kusikia, songa mbele. Utaona mambo mengi, ukifumba macho, ukifungua unaona baya zaidi kuliko la kwanza. Songa mbele, hii ndio dunia. Kwa hiyo wao wakae, mimi nawashauri kabla ya kufungua zawadi, waseme tunaweza kukuta chochote huko. Na tunyamaze. Tunaweza kuletewa zawadi yoyote, zawadi ya moto, yoyote ile. Wako watu wema, wako watu wabaya, lolote linaweza kutokea. Wengine wanatuandikia maneno mabaya. Unakuta hata kwenye makanisa wakati mwingine watu wakikasirika kwenye sadaka haweki hela tu, wanaweka maneno mabaya wanaandika.
Imetokea hiyo.
Mkienda kuhesabu hiyo unakuta umetukana na mchungaji. Ushakasirika, ushakuwa.
Umeweka kwenye bahasha.
Wewe unafikiri wameweka hela kufungua matusi. Wamo humo kanisani na walikuwepo wanaabudu kabisa. Walikuwepo wana safari ya kwenda mbinguni, alikuwa ametukana humo. Na ndio maana nakwambia kwenda mbinguni ni neema ya Mungu wakati mwingine. Mle mle kanisani pia uangalie. Humo humo ndani ya watumishi sisi uangalie. Wako watu wakutaki mema kabisa, wako tayari wakuue, wakutukane, wafanye chochote. Yote hiyo ni ipo duniani. Sio jambo geni kwa sisi ambao wazoefu, sio jambo geni.
Ushauri wako kwa wanandoa, ushauri wako kwa vijana ambao wanahitaji kufunga ndoa kwa sasa hivi.
Ushauri wangu wafuate utaratibu unaotakiwa. Kuna urafiki wa aina sita. Wasihangaike hangaike tu na miemuko ya mahusiano. Urafiki wa aina sita. Urafiki wa mwisho ule wa aina sita una ushahidi wa mali na vitu. Msikae tu hivi uchumba miaka 5 kama unasomea udaktari mtu haeleweki. Aende kwenu. Wazazi waseme neno, viongozi wenu wa dini waseme neno, wamfahamu vizuri. Unamfahamu huyo mtu, sio nampenda tu. Upende na kufahamu. Hata simu kama unaipenda uifahamu vizuri. Unaweza ukanunua pale umeipenda, ukipiga hatua 10 imekufa, haiwaki. Lazima umfahamu vizuri, mfahamiane na ufike umri wa kutosha kuoana. Akili wewe unapapalika tu, kumbe ana changamoto ya akili. Watu wanafanyana ukatili. Mfahamu mtu amelelewa wapi, maisha yake na safari yake ya maisha, umfahamu. Watu wafahamiane kwanza kabla ya kupendana. Kupendana kufuate. Kwa hiyo ni vizuri kuwa watu waende kwa wafuate taratibu ambazo zinakubalika. Ndoa itangazwe, watu wafunge ndoa. Na nawashauri watu wafunge ndoa, wasizae na wasichana wakawatelekeza. Kulea watoto upande mmoja ni ngumu sana, na watoto wanatembea na uchungu. Baba ni muhimu sana kwenye familia. Watoto wengi tunawapokea wameharibikiwa hapa, wamezalishwa akatelekezwa. Mwanamke anawalea peke yake, anawalea kwa hasira, baba yake hayupo. Kwa hiyo mtoto atalelewa kwa hasira, baba amemtelekeza, amebaki na mtoto. Wale watoto nao watakuwa hawaoni wazazi wao. Wazazi ni muhimu sana pande zote mbili. Wale watabaki na uchungu. Kubarikiwa ni ngumu sana kwenye maisha. Kwa maana unampenda mtoto wa mtu, fuata taratibu. Usimtie mimba ukamtelekeza, hii sio sawa. Hasa unamtelekeza nani ya moyo? Unamwachia nani? Chuma chakavu unamwachia mtu? Wewe
Vijana wanasemaga nilikuwa napita tu.
upite wapi? Na wewe ungepitiwa ungekuwaje? Yaani na wewe ungekuwa mwanamke upitiwe ungekubali? Lile usilotaka kutendewa usimtendee mwenzio. Hata dada yako angekuwa anapitiwa ungefurahi. Useme dadangu amepitiwa tu. Ungesema kirahisi namna kweli. Alikuwa anapita tu rafiki yangu na unalalamika kweli. Yale ambayo hatutaki kutendewa tusiwatendee wengine.
Okay. Huwa mara nyingi nakuonaga unazungumzia sana swala la mahusiano. Unahisi kwa nini unazungumzia mara nyingi sana kuhusiana na mahusiano?
Kila kitu kinatoka kwenye familia, kwenye mahusiano. Mahusiano au ndoa ndio kiwanda cha kwanza. Daktari unayemwona ametoka kwenye ndoa. Profesa ametoka kwenye ndoa, mchungaji ametoka kwenye ndoa. Utachaje kuzungumzia kiwanda cha kwanza? Pakiwa pazuri pale nyumbani, ujue hata kanisani kuzuri. Kama nyumbani hapajakaa vizuri, hakuna kanisani pazuri. Ukiona mtu anatukana huko kanisani, ujue nyumbani hakueleweki. Kwa hiyo tunazungumzia kwenye kiwanda cha kwanza cha Mungu, ndoa. Familia ikiwa vizuri, nchi iko vizuri. Familia ikiwa vizuri, kanisa liko vizuri. Familia ikiwa vizuri, taifa liko vizuri. Na ndio maana nazungumzia sana hapa. Na watu wengi hapo wanakasirika. Kila mtu ana ndoa yake, ndoa sio ya kwako. Ndoa ya wote. Ndio maana umeitangaza, tumekuchangia. Kama ya kwako ungefunga mwenyewe bila kuchangiwa. Ndoa ina sehemu tatu. Ya kwanza familia, ndio ushaingia kwenye familia ya wote. Unatakiwa ukae vizuri. Ukiharibu tunasema. Ingekuwa ya kwako ungefungia chumbani. Na mke wako chumbani mnafunga. Na kila mtu ana ndoa yake. Ukiona hivyo watu wanakasirika mafundisho ya ndoa, ujue hawajakaa vizuri. Hata watumishi kama ukiona anakasirika wachungaji wengine wanafundisha mafundisho ya ndoa, ujue nyumbani hawajakaa vizuri. Yale mafundisho yanawaudhi, ujue. Wanaona kama anawasuta. Pengine mwanamke anamwambia kula chuma hicho. No, mambo anayofanya nyumbani.
Hivi hadi wachungaji wao wanagombana gombana?
Wakati anakasirika hiyo, ujue ni wanadamu. Na ndio maana tunasema ili wakae vizuri. Hapa watu wanaoana, kila mtu ana mtazamo wake, amelelewa wapi, kiwango chake cha elimu, kwa hiyo wanakaa pamoja, hakuna mazoezi. Kwa hiyo wanakwenda kwenye mchakato, wengine wanapishana wakati mwingine. Lakini wanarudi kwenye kusameheana, wanasonga mbele. Kwa hiyo ndoa sio ya kwako. Ndoa watu lazima wazungumze, watu wa mafundisho ya ndoa waendelee kusema. Hapa tunamegeana uzoefu. Hakuna profesa wa ndoa. Hayupo. Kwamba kuna mtu profesa wa ndoa hayupo. Ndio maana asiyesoma cheti kile kile cha ndoa na profesa cheti kile kile. Ndio angalia hapo. Ndoa ni ya Mungu. Ndoa ni ya jamii, ndoa ni ya serikali. Ndio maana lazima upate tangazo la serikali. Ukifanya ovyo serikali inatoa talaka. Mbona ungesema ndoa ya kwangu nampa talaka mwenyewe? Kwa lazima tuzungumze. Ukiona watu hawapendi kuzungumza kuna shida tayari. Na ukisema hivyo mwanamke wakati mwingine anamuonyesha clip ya mafundisho ya ndoa mume wake, lazima toa hiyo ujinga, ujue tayari kuna shida. Yale maneno yanamchoma ujue. Hataki kusikiliza hayo. Yanamchoma. Wanatuambia watu nikimuonyesha mume wangu anakasirika au mke wangu, nasema tayari kuna shida. Na hataki ukweli. Kweli itatuweka huru. Kwa sababu vijana wanaoa hawana uzoefu wote. Wanatakiwa kuambiwa ujue, waelekezwe. Unaelekezwa wapi? Neno la Mungu ndio mwongozo. Sasa hapa hatusemi mawazo yetu, tunasema Biblia. Anaandika kwenye Mhubiri sura ya 9 mstari wa 9. Uishi kwa furaha na mke umpendaye. Uishi kwa furaha. Ndoa sio kuvumilia. Kuvumilia ni jela, ndoa ni furaha. Maisha ya furaha ya ndoa. Kwa hiyo lazima tuyazungumze kufuatana na mwongozo. Apataye mke apata kitu chema, apata kibali machoni pa Mungu. Zaburi ya Mithali sura ya 18 mstari wa 22. Nyumba na mali ni urithi mtu apewa baba yake. Mke mwenye busara, mtu hupewa na Bwana. Mithali 19:14. Mke mwema ni nani aweze kumuona? Mithali 31 mstari wa 10 mpaka 12. Nani aweze kumuona? Kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mumewe humwamini. Tunaaminiana kwenye ndoa. Humtendea mema siku zote wala si mabaya. Tutendeane mema kwenye ndoa, sio mabaya. Na atakosa kupata mapato. Tukitendeana mema, ndugu mtangazaji, mapato yatakuja tu. Mungu atabariki mahali penye amani. Mungu anabariki mahali penye furaha. Mungu anabariki mahali penye kuwekana moyoni. Mungu anabariki mahali penye maelewano. Mungu abariki mahali penye fujo. Ndio maana tunawaambia mtendeane mema. Kila kitu kitakuja, hamtakosa kupata mapato.
Sawa, mchungaji.